Pemba. Pemba na Mawio TV Online, channel pekee yenye uwezo wa kukupa habari, matukio, visa bin mikasa na yale yanayotokea Pemba. Na mimi ni Ramla Suleiman. Karibu uwe nasi leo na kuletea yaliyotokea.
Ambapo tutafikia wakati ambapo itakuwa tayari kila mmoja atakuwa kashapata elimu.
Faidika. Kwanza tunapata elimu jinsi ya uhifadhi wa mazingira.
Hayo wameyasema hapa kisiwani Pemba, Gombani Chake Chake, mara baada ya ufunguzi wa mkutano mkuu mtandao huo uliowashirikisha kamati hizo kutoka Tanga, Pemba na Unguja.
Kazi na kuondoa uvuvi haramu. Kwa hiyo ni kwamba inaleta kitu kama baadaye tuletee maendeleo kwa ajili ya wavuvi na jamii kwa jumla.
Vijiji vya Sange, kikubwa zaidi tunachonufaika au tunachofaidika, kwanza tunapata elimu jinsi ya uhifadhi wa mazingira hasa pwani, la kwanza, na la pili pia tunapata elimu jinsi ya kujitambua, nini tufanye.
Akiufungua mkutano huo mkuu uliowashirikisha vikundi hivyo vilivyounda sura ya kuimarisha muungano, afisa mdhamini wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Salim Mohamed Hamza amesema mafanikio ya dhana ya uchumi wa buluu itawezekana iwapo bahari na mazingira yake yatakuwa salama.
Kwenye mtandao kuweza kushare ideas, mawazo, lakini pia vile na fikra, ili kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo tunayafanyia kazi kwa pamoja tunaenda katika mtandao ulio sawa, na hasa tukizingatia sote ni wanufaika wa MCC Mwambao. Kwa kama ni hivyo, ina maana MCC Mwambao imetuunganisha, lakini situunganishe tu kwenye maeneo tunayotoka, lakini ituunganishe pia na zile shughuli hasa ambazo kama MCC Mwambao wanakusudia kuzifanya na wanazifanya katika jamii zetu. Kwa hiyo mtandao huu na mujtamaa huu ambao umekutana hapa itoe fursa sasa kwetu sote kuona kwamba tumekutana kwa pamoja, tubadilishane mawazo, lakini vile vile tubadilishane uzoefu ili kuona yale malengo ya
Akitoa ufafanuzi, afisa mkuu wa mtandao huo Ali Hamisi Thani amesema dhamira kuu ya mkutano huo ni kupanga mipango endelevu ya ziara ya kubadilishana uzoefu ili kuimarisha vikundi vyao.
Na bila shaka mnapokuwa wengi, wengine wanafanya vizuri, wengine katika daraja ya kati na wengine wako daraja ya chini, wengine watajifunza kutoka kwa wenzao. Lakini kuna masuala mapya mengi ambayo wengine tayari wameanzisha, wengine bado hawajaanzisha. Nafikiri hii ni wakati muhimu au ni uwanja muhimu wa kuweza kujifunza, na kupitia mkutano huu kutakuwa na masuala mbalimbali ikiwemo ziara za kimafunzo katika maeneo tofauti ili kuweza kujifunza masuala ambayo tunafanya sisi kama wanajamii, sisi kama wawezeshaji Mwambao na MCC. Kazi yetu kubwa ni kukuwezesheni nyie kufanya hayo mnayohitaji.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid.